Jambo, leo ni Jumatatu ya Machi 21, 2022. Mimi ni Skola Kisanga, msikilizaji, na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema anaamini kwamba kushindwa kwa mazungumzo ya kumaliza uvamizi wa Ukraine Urusi nchini mwake kutamaanisha kile alichokiita ni vita ya tatu ya dunia. Hisia mseto zaibuka nchini Uganda juu ya mpango wa serikali ya nchi hiyo kuruhusu wanafunzi wa shule za sekondari kuanza kutumia simu janja darasani.
Hili jambo litafundisha watoto wa shule tabia mbovu, watatazama picha mbaya, filamu zile za kuonyesha usharati.
Yaliyomo katika hizo simu yote yanahitajika darasani au wanafunzi wanayahitaji?
BBC Africa Eye yachunguza madai kwamba unaweza kununua leseni ya kuendesha gari bila kuwa na uwezo wa kuendesha chombo hicho, hali inayosababisha kuongezeka kwa ajali za barabarani na vifo nchini Kenya. Na ikiwa umetimia mwaka mmoja tangu rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, askofu mmoja wa Tanzania ambaye aliwahi kuonekana mkosoaji wa serikali iliyopita anasema bado yeye ni muumini wa katiba mpya.
Mimi nasema ni muumini wa katiba na nitaendelea kuisema kwamba katiba ni muhimu sana, iwe leo au kesho, lakini katiba nzuri ni muhimu kabisa.
Na gumzo tageukia siasa za Kenya kuelekea uchaguzi mkuu wa baadaye Agosti mwaka huu, huku swali kuu likiwa ni sawa kwa rais anayemaliza muda wake ama mstaafu kuwa na usemi ama nguvu katika chaguzi zinazofuata. Karibu msikilizaji, lakini kwanza nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah akusomee muhtasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola. Serikali ya Ukraine imekataa ombi la Urusi la kutaka kusalimisha mji wa kusini uliozingirwa wa Mariupol saa chache kabla ya muda uliowekwa na Moscow. Naibu waziri mkuu Irina Vereshchuk amesema hakuwezi kuwa na swali la wanajeshi wao kuweka chini silaha zao. Sam Batenzi na maelezo zaidi.
Urusi imejitolea kuwapa wapiganaji njia salama kutoka Mariupol ikiwa watatoa silaha zao pamoja na raia wanaotaka kuondoka. Pia ilitishia yeyote atakayechagua kubaki, ikisema atakabiliwa na mahakama za kijeshi. Wizara ya ulinzi mjini Moscow imekiri kwamba janga baya la kibinadamu lilikuwa likitokea huko Mariupol, ambalo kwa kiasi kikubwa limeharibiwa na mabomu na makombora ya Urusi.
Rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan amemaliza ziara ya siku mbili nchini Mali bila makubaliano yoyote kuhusu tarehe ya uchaguzi wa kuirejesha nchi hiyo katika utawala wa kiraia. Serikali ya kijeshi nchini Mali ambayo ilichukua mamlaka mwaka 2020 imesema inajutia ukosefu wa maelewano katika hatua hii. Jonathan ni mpatanishi nchini Mali kwa niaba ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, na alikwenda nchini humo kwa lengo la kukubaliana juu ya tarehe rasmi ya kufanya uchaguzi wa kiraia, jambo ambalo halijaafikiwa. Maafisa nchini Marekani wanasema kuwa utawala wa Biden utatangaza rasmi ghasia zilizofanywa na wanajeshi nchini Myanmar dhidi ya jamii ya wachache Rohingya kuwa ni mauaji ya kimbari. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa kutoa tangazo hilo atakapozuru jumba la makumbusho mjini Washington baadaye hii leo. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Mamia ya maelfu ya Waislamu wa Rohingya wamelazimika kuikimbia Myanmar tangu ukandamizaji wa kijeshi ulipoanza mwaka 2017. Zaidi ya watu 6,000 waliuawa katika mwezi wa kwanza wa mashambulizi hayo nchini Myanmar. Hata hivyo, kesi dhidi ya matukio ya kikatili nchini Myanmar ilifunguliwa katika mahakama ya kimataifa mwaka 2019.
Na hatimaye ni kwamba vifo kutokana na ajali za barabarani vimeongezeka kwa asilimia 20 nchini Kenya na zaidi ya watu 4,000 wanasadikiwa kufariki kutokana na ajali za barabarani kwa mwaka 2021. Wanaharakati wa usalama barabarani nchini humo wanasema rushwa na kushindwa kwa mifumo ya usalama barabarani kunaongeza vifo. Uchunguzi wa BBC Africa Eye umefichua wafanyakazi wawili katika shule za udereva za Nairobi zinatoa leseni kwa ada bila udereva kufanya masomo yoyote au kufanya mtihani. Uchunguzi huo pia umebaini makosa yanayodaiwa kufanywa ndani ya mamlaka za udhibiti wa usalama barabarani. Hii ni BBC.
Na karibu tena msikilizaji, ni muktasari huyo wa habari za ulimwengu umesomwa kwako kulia kwangu studioni hapa na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia kujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema anaamini kwamba kushindwa kwa mazungumzo ya kumaliza uvamizi wa Urusi nchini mwake kutamaanisha kile ambacho anakiita ni vita ya tatu ya dunia. Akizungumza na kituo cha televisheni cha CNN jana, Rais Zelensky anasema yuko tayari kuingia kwenye majadiliano ya moja kwa moja na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kusema kwamba mazungumzo ndio njia pekee ya kumaliza mapigano. Taarifa zaidi hii hapa inawasilishwa na Halima Nyanza.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, hata hivyo, amesema anapinga makubaliano yoyote yatakayotaka Ukraine kutambua majimbo mawili yaliyojitangazia uhuru wake na kutambuliwa na Urusi ya Donetsk na Luhansk. Amesema anaamini kuwa kama nchi yake ingekuwa mwanachama wa umoja wa kujihami wa NATO, vita hivyo visingeanzishwa. Ameongeza kusema kuwa iwapo wanachama wa NATO wako tayari kuwaona katika umoja wao, wafanye hivyo haraka, kwa sababu watu wanakufa kila siku nchini mwake. Awali, rais wa Ukraine pia alilihutubia bunge la Israel kwa njia ya mtandao katika juhudi za kuungwa mkono kimataifa dhidi ya mashambulizi yanayofanywa na Urusi nchini mwake, huku akisisitiza pia kuwa bado wanataka kuishi licha ya jirani zao kuwatakia kifo. Aidha, ameiomba Israel msaada wa kijeshi.
Kila mtu anajua vizuri kuwa mfumo wenu wa ulinzi wa anga ni bora zaidi. Tunajua kuwa mnajua jinsi ya kulinda masilahi yenu na kwamba mnaweza kusaidia watu wetu kuokoa maisha ya Waukraini, ya Wayahudi wa Ukraini. Tunaweza kuuliza mengi, kwa nini hatupati silaha kutoka kwenu na kwa nini Israel haijaweka vikwazo vikali kwa Urusi na haiweki shinikizo kwa biashara za Urusi. Vyovyote vile, uamuzi ni wenu. Wa Ukraini waliamua kuchagua miaka 80 iliyopita. Tuliokoa Wayahudi, na sasa na nyinyi mna uamuzi wenu.
Wakati Ukraine ikiendelea kushambuliwa, wizara ya ulinzi ya Urusi imetoa tangazo kuwataka wanajeshi wa Ukraine wanaopigana katika mji wa Mariupol kujisalimisha ifikapo alfajiri ya leo. Hata hivyo, pendekezo hilo limekataliwa na Ukraine. Kwa mujibu wa shirika la habari la Urusi, wizara ya ulinzi ya nchi hiyo ilitangaza kutaka kufungua njia kuruhusu raia kuondoka asubuhi ya leo iwapo ombi hilo lingekubaliwa kwa maandishi. Mashambulizi yanayofanywa na Urusi katika mji wa Mariupol kila uchwao yameuharibu vibaya mji huo. Wakati mji huo ukiendelea kushambuliwa, maelfu ya raia wamejificha katika maeneo ya dharura na wengine ambao wanauawa wamekuwa wakizikwa katika makaburi ya pamoja.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Mpango wa serikali ya Uganda kuruhusu wanafunzi wa shule za sekondari kuanza kutumia simu janja darasani umeibua mjadala miongoni mwa wadau, hasa wazazi na waalimu. Baadhi yao wanaunga mkono mpango huo ambao tayari umefanyiwa majaribio katika shule kadhaa. Wengine wanapinga, wakieleza kwamba uamuzi huo utasababisha kuzorota kwa nidhamu, kwani wanafunzi wanaweza kutumia simu hizo kwa mambo mengine nje ya masomo. Isaac Mumina ametuandalia taarifa kamili.
Wanafunzi wa shule za sekondari nchini Uganda hivi karibuni, serikali ya Uganda iliwaruhusu kuanza kutumia simu za mkononi, lakini tangazo hilo alikuchukua muda wa siku mbili. Naibu waziri wa elimu ya juu nchini Chrysostom Muyingo akabadilisha mpango huo kusubiri kwanza. Katika taarifa yake mpya, aliwataka wakuu wa shule za msingi na sekondari kusimamisha kwanza huo mpango na shule ambazo tayari zilikuwa zimeanza kutumia kusimamisha mara moja. Muyingo alifafanua kuwa kwanza watazungumza na wizara ya TEHAMA kuwapatia mwongozo njia nzuri ya wanafunzi kutumia simu hizo shuleni. Tamko la serikali la kuwaruhusu wanafunzi kutumia simu shuleni linaungwa mkono na baadhi ya walimu kama wanavyoelezea.
Swala la matumizi shuleni ni jambo ambalo haliwezi likaepukwa, ingawa kuna changamoto hapa na pale ambazo zinaweza kuibuka. Kuna shughuli nyingi ambazo wanafunzi wangekuwa na urahisi wa kuzifanya wanapokuwa na simu janja.
Yaliyomo katika hizo simu yote yanahitajika darasani? Hao wanafunzi wanayahitaji, au kuna wanafunzi ambao huenda wakatumia hizo simu vibaya? Alafu pili, wazazi wote nchini wana uwezo wa kununua simu? Tuseme ukweli, tukiangalia shule nyingi ambazo ni za kiserikali zinazopatikana mashinani, hata kufikia sasa huu mtaala mpya ambao ndio unahitaji sana matumizi ya TEHAMA, bado hata hawajui ni nini wanatakana wafanye.
Baadhi ya wazazi wanakubaliana na mpango huo, lakini wengi wao wanaona mpango huo unaweza kuwaharibu wanafunzi katika masomo yao.
Hili jambo litafundisha watoto wa shule tabia mbovu, watatazama picha mbaya, filamu zile za kuonyesha usharati kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuingilia mipango yao ya kusoma iwe kama haitembei vizuri.
Nchini Uganda, Makampuni ya mawasiliano huchangia upanuzi wa matumizi ya TEHAMA kwa kutoa asilimia 2 ya faida zao za kila mwaka. Kulingana na wadau, kiasi hicho cha fedha cha zaidi ya dola milioni 10 zingewezesha shule zote kutumia TEHAMA bila kuwasukuma wanafunzi kutumia simu za janja. Kama serikali ikiidhinisha wanafunzi kutumia simu za mkononi, bado ni changamoto kwa baadhi ya wazazi kutokuwa na uwezo wa kununua simu. Pili, sehemu nyingi vijijini hawana umeme wa kutumia.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Wakati taifa la Kenya likifanikiwa zaidi, pia kumekuwa na ongezeko kubwa la watu wanaomiliki na kuendesha magari, lakini ongezeko hilo limesababisha kuongezeka kwa ajali za barabarani na kuna madai ya rushwa na kushindwa kwa mifumo ya usalama barabarani nchini humo, ikiwa ndivyo ambavyo vinapelekea kuongezeka kwa idadi ya vifo. Uchunguzi wa BBC Africa Eye ulifuatilia kwa kina madai kwamba unaweza kununua leseni ya kuendesha gari bila kuwa na uwezo wa kuendesha gari hilo. Taarifa ya mwandishi wa BBC Berlin Wambani inawasilishwa na Nasteha Muhamed.
Vifo vinavyosababishwa na ajali za barabarani vimeongezeka nchini Kenya. Zaidi ya watu 4,500 walipoteza maisha mwaka 2021 pekee. Maelfu nao wamebaki na majeraha. Wanaharakati wa usalama barabarani wanasema ufisadi imechangia vifo hivyo kwa kiwango kubwa. David Kiarie ni mwenyekiti wa chama cha usalama barabarani.
If you have money in Kenya, you can just buy your license.
Kama una pesa nchini Kenya, unaweza kununua leseni yako.
They don't go to the training. That means clearly that we have half-baked drivers on our roads.
Hawaendi kwenye mafunzo yao. Hii inamaanisha kwamba tuna madereva ambao hawajafuzu udereva na matumizi ya barabara zetu nchini Kenya.
If you have money in Kenya, you can just buy your license. They don't go to the training. That means on our roads.
Uchunguzi wa kina wa BBC Africa Eye umefichua wafanyikazi wawili katika shule za udereva za Nairobi wanaojitolea kupanga leseni kwa ada bila madereva kufanya mafunzo yoyote au kufanya mtihani. Katika shule ya udereva ya Rocky, mchunguzi wetu aliwaambia wafanyikazi kuwa alitaka kuwa dereva wa teksi lakini hakuwa na muda wa masomo. Anaulizwa na mfanyikazi Hassan kama anajua kuendesha gari.
Na uko sawa kabisa kudrive.
Anamwambia mchunguzi wetu kwamba kwa ada anaweza kuepuka darasa la hata mtihani.
Bro, tubuku mtihani lakini wewe hauendi. Sasa hapa naye test yako ni 100% guarantee inapita.
Wiki kadhaa baadaye leseni imepitishwa, na baada ya hapo Hassan anamfahamisha mchunguzi wetu kwa mtu anayefanya kazi na ndani ya shirika la usalama wa barabarani, ambaye pia anamfahamisha mwingine anayefanya kazi na mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama au NTSA kuharakisha leseni rasmi ya plastiki. Katika mahojiano kwa njia ya simu, mtu huyo anayedaiwa kuwa mfanyikazi wa NTSA anamwambia mchunguzi wetu kwamba yeye atashughulikia kila kitu katika makao makuu ya mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi.
Oh, Hassan anajua vile mnafanyanga. Okay, sawa sawa bro. Monday nikikuja, sa Monday nikikuja nani ata wewe tu. Okay.
Rekodi zetu za siri pia zilifichua madai ya makosa karibu na ukaguzi wa usalama wa gari. Tuliweza kupata basi moja ambalo inadaiwa lilikuwa sawa na kumlipa mtu mmoja kwa jina James Madhenge ambaye anadai kwamba yeye ana ufahamu zaidi kuhusu mamlaka ya NTSA. Tulimpa dola 200 kwamba akipita mtihani huo.
Na kuhakikishia kwamba gari hili litapita ukaguzi huu, nileteeni pesa.
Shule ya udereva ya Rocky inasema inahakikisha wanafunzi wote wanafundishwa vizuri na wanafunzi hupita mtihani wao kwa njia sahihi, huku mamlaka ya NTSA ikisema kwamba sera yao inapinga ufisadi na kwamba itafanya uchunguzi wake kuhusu uchunguzi uliofanywa na Africa Eye.
Nam, na tukiachana na taarifa hiyo ya Nasteha Muhamed, moja kwa moja kulia kwangu studioni amefika hapa Florian Kaijage, tunakwenda viwanjani.
Nam skora dondoo za sports ni kwamba kule Hispania ligi kuu Barcelona ambayo inachechemea katika ligi kuu imeibamiza au kuichabanga unaweza ukasema vile vinara Real Madrid 4-0, ushindi wa kwanza katika uwanja wa Bernabeu tangu 2015. Ni mara ya kwanza katika michezo sita kabla ya huo mchezo wa jana, ikiwa michezo mitano na Barcelona kupigwa michezo yote hiyo. Na uko England ni kwamba Liverpool na Manchester City zitakabiliana katika mchezo wa nusu fainali wa kombe la FA baada ya timu hizo mbili kupata ushindi katika michezo yao ya mwishoni mwa wiki. Mchezo mwingine wa nusu fainali utakuwa ni kati ya Chelsea na Crystal Palace ambazo zote zilipata ushindi pia mwishoni mwa juma. Katika tennis, Rafael Nadal amepoteza mchezo wa kwanza katika mwaka 2021 baada ya kushinda michezo minne, michezo 20 ya awali na akifungwa na Taylor Dumfries. Tukiangalia kwa kifupi sana katika tetesi ni kwamba Manchester City inaamini kwamba inaweza kumsajili mchezaji wa Norway Erling Haaland kutoka Borussia Dortmund msimu huu.
Nam, shukrani sana Florian Kaijage.